Mungu wetu na Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu, Mungu unayeishi, unamiliki na kutawala, tunakurudishia sifa na shukurani Mungu wetu, kwa kuwa ni mtakatifu. Umetupa neema nyingine tena usiku wa leo, masaa haya, ibada ya makesha. Watoto wako wamekuja na hoja na ajenda mbalimbali, wanahitaji uzisikie Mungu. Si kusikia tu, lakini uzitendee kazi upate kuzijibu, ili kusudi lako Mungu liweze kusimama na kudhihirika ndani yao. Ninakusihi e Bwana, dhihirika na uonekane sasa, tunapoenda kutafakari neno lako takatifu, tunapokwenda kujifunza namna ya kukusikia kama Mungu, namna ya kupokea kutoka kwako, na namna ya kuweza kuishi sawa sawa na kusudi lako. Tuvivie kipawa cha Roho yako Mtakatifu na uweza wa kimbingu, ujitambulishe kwa hakika, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Usikie kuomba kwetu, amen. Nawakaribisha kwenye tafakari ya neno la Mungu. Kama una notebook yako hakikisha umeweka mahali tujifunze. Nitatamani uandike kidogo notes, zitakusaidia. Tuna kichwa ambacho kinasema Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Naomba umwambie jirani yako, Mungu wa sifa zako asinyamaze. Hata sasa hujamwambia, sema tena. Kama Stella angemwambia kabisa mume wangu, Mungu wa sifa zako asinyamaze, na Mama Tina pale. Twende pamoja. Kinyonge hivyo haifai tena. Amen. Nataka nikufikirishe. Vipi? Nataka nikufikirishe. Tumechagua ili neno hapa siku ya maombi ya kifamilia inayosema Mungu wa sifa zangu usinyamaze, ambalo linapatikana kitabu cha Zaburi ya 109 mstari wa kwanza. Zaburi ya 109 mstari wa kwanza. Lakini nitasoma mistari minne ya awali. Nitasoma Zaburi ya 109 mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Yes, Bwana asifiwe. Nasikika vizuri? Sasa rekebisha hizo betri twende vizuri. Bwana Yesu. Mbona kila kitu nataka kuharibika hapa, hata kompyuta nataka kuishiwa moto. Hivyo ulikuwa uichaji hapo? Aya, Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Tumesoma Zaburi ya 109 mstari wa kwanza. Hebu tuende mstari wa kwanza mpaka wa 4. Inasema hivi: E Mungu wa sifa zangu usinyamaze, kwa maana wamenifumbulia kinywa, kinywa cha mtu asiye na haki, kinywa cha hila. Wamesema nami kwa ulimi wa uongo. Wamesema nami kwa ulimi wa uongo. Naam, kwa maneno ya chuki wamenizunguka. Wamepigana nami bure. Badala ya upendo wangu wao hunishtaki, ijapokuwa naliwaombea. Wamenichukiza mabaya badala ya mema, na chuki badala ya upendo. Nataka nikufikirishe kwa nini Daudi alifanya maombi ya kumwambia Mungu aseme kitu. Na Daudi wakati anafanya maombi haya ili aseme kitu, ina maana Daudi alikuwa na tabia ya kumsikia Mungu au kumsemesha Mungu. Na wote mnafahamu, tena bahati nzuri Family of Praying Women tumesoma vizuri utawala wa kuitwa Daudi tangu wakati anaitwa kutoka machunga, anakuwa Mfalme mpaka anakufa. Kwa nini akusema Mungu wa sifa zetu? Kwa sababu alikuwa mfalme huyu. Lakini yeye ameenda specific, Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Na hii mistari kuanzia huo mstari wa pili mpaka wa 4, Daudi anamsemesha Mungu ili Mungu amsemeshe Daudi kwa sababu ya vita ambayo Daudi anaipitia, si kwa sababu ya watu wa mbali, ila ni kwa sababu ya watu wa karibu. Ulishawahi kutafakari unamwajiri house girl, amekuja na kitu, unamlea kwa moyo, alafu baadaye anatembea na mume wako. Unajitoa unavyoweza, unafanya kwa moyo wote, baadaye anakuibia. Anasuka mbinu za kuletea majambazi. Manake ni adui ambaye Daudi anapowataja hawa watu ambao ni maadui zake, anasema ni watu ambao nimewahi kuwaombea. Yaani house girl yule, wewe kama umeokoka, manake kwenye maombi yenu unamwombeaga. Si kweli? Si unamwombea? Lakini at the time unamwombea, the same time anapanga ubaya juu yako. Au tafakari kitu kingine na kutafakarisha. Unakuta ni rafiki yako hana kazi na wewe ni manager mahali. Alafu ukiangalia vyeti vyake unaona ni msomi mzuri. Na kwa sababu ya usomi alionao unatamani kwa sababu ya usomi wake unatamani umwajiri kwenye kampuni unayofanya nayo kazi. Kwa kuwa wewe ni manager, maana yake unafanyaga maombi ya kuombea kampuni yako. Lakini kwa sababu umemwajiri, baada ya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, anapanga njama ya kuchukua cheo chako. Those are the people Daudi alikuwa anamwambia Mungu usinyamaze. Mtu anampa fursa, tengenezea mlango wa fursa, anaingia kwenye sehemu ya fursa, alafu akishaona amefanikiwa kwenye hiyo fursa, anakutengenezea makundi ili uonekane ufai kwenye hiyo nafasi. Daudi anasema hivi, kwa maana wamenifumbulia kinywa changu cha mtu asiye na haki cha hila, wamesema nami kwa ulimi wa uongo, kwa maana maneno ya chuki wameyazunguka, wamepigana nami bure. Anasema badala ya upendo wangu wao unishtaki, ijapokuwa naliwaombea. Huo mstari nilipousoma umenipa mzigo wa kutaka kumjua Mungu zaidi. Sio kila unayemwombea my friend is your friend. Naomba tuelewane vizuri. Sio kila unayembeba kwenye fursa anabebeka. Sio kila unayemkaribisha kwenye nyumba yako amekaribia. Daudi anasema hawa wametengeneza majungu ya bure, wamelipana na maposho ya vikao, wameandaa na ajenda, ijapokuwa mimi mfalme Daudi ninawaombea. Kwa hiyo anafika kwenye state anamwambia Mungu wa sifa zangu usinyamaze. This year inapoisha, Mungu wa sifa zako asinyamaze in the name of Jesus. Kwa nini? Kwa sababu yawezekana kuna makubwa zaidi ya ambayo nimeyataja. Umekuwa na ka boyfriend kazuri tu, binti kamekupenda, umejisubmit, umesubitika, umededicate with all your heart, unafunga kwa ajili yake, kumbe brother hana habari na wewe. Unamtolea na sadaka madhabahuni, brother hana habari na wewe. Hivi siku umegundua hana habari na wewe, machozi yake unafikiri ni kidogo? Si ni mengi?
Nataka nikwambie neno moja, bora uumizwe na mtu ambaye si karibu yako, itakuumiza kidogo sana, kuliko yule ambaye unamwombeaga, unamshirikisha fursa, unamuingiza kwenye mipango ya mafanikio. Huyo anaumiza. Kwa hiyo jambo la kwanza, Daudi anasema Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Nataka nikufikirishe kingine hapa. Kwa nini Daudi hakusema Mungu wa sifa zetu? Tunapozungumza habari ya kumsikiliza Mungu, hatuzungumzi kwa habari ya kundi, tunazungumza kwa habari ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tunapojifunza leo kumsikiliza Mungu, my friend, sio habari ya kanisa linasema nini, ni habari ya wewe unamsikiaje Mungu. Mimi mchungaji hapa ninaweza nikawaombea. Na tuna Wakristo wa ajabu siku hizi ambao wanapenda waombewa na wachungaji wao, kazi yao watoe sadaka. They are happy. Ah, mchungaji na jambo langu niombee na sadaka nitatuma. Ha? Kwani kuna shida? Nikamwambia nimepokea, Mungu akubariki mpendwa, hata kuomba sijaomba. Si ni kweli Lamek? Hata kuomba sijafanya? Sijaomba. Na kwa sababu wewe hupendi kuomba, utafikiri umeombewa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi naweza kudeclare kitu kwa ajili ya kanisa. Kwa mfano nikatoa unabii kwa ajili ya kanisa, au nikaomba kitu cha pamoja, plural prayer, public prayer, public confession, na Mungu akasikia kwa ajili ya kitu cha watu wengi. Lakini napokuja kwa habari ya kitu cha mtu mmoja mmoja, unahitaji personal struggle. Tutaombea nchi, nitasimama nitaambia Mungu simama kwa ajili ya Tanzania. Hiyo ni public prayer. Ninaomba kwa ajili ya kitu cha watu wengi na Mungu atasikia, anaweza akabadilisha. Kwenye Biblia amesema kwamba hata wakinyenyekeza na kuomba nami nitasikia. Nini? Kwa sababu kuna vitu vya watu wengi. Mtu mmoja anaweza akasimama akaomba, Mungu akasikia akatenda. Lakini inapokuja kwenye vitu vya mtu mmoja mmoja, inahitaji wewe umsikie Mungu anakuambia nini. Na ndio maana kila madhabahu lazima ukimbilie kwenda. Wamekwambia kwenye maji ya upako unakimbia. Wanakuambia kwa Kimaro unakimbia. Wanakuambia kwa Mastai unakimbia. Sijui kwa Musa, Nabii Musa unakimbia. Sijui unaambiwa kwa Mwamposa unakimbia. Sijui unaambiwa mtumishi fulani unakimbia. My friend, unamsikiaga Mungu anakuambia nenda huko? Au unasikiaga changamoto na shida za dunia? Kwa hiyo Daudi, kwa sababu wale watu hawakugusa taifa, walimgusa yeye, maisha yake. Ndio maana akamgeukia Mungu kama Mungu wa sifa zangu. Bwana asifiwe. Hivi naeleweka sijui? Naeleweka vizuri? Kwa hiyo jambo lako komaa nalo mpaka Bwana asikie. Zungumza mpaka Bwana asikie, mpaka Bwana atende, mpaka Bwana akufunulie, kwa sababu ni la kwako. Umeelewa? Mimi jambo lako sitaliombea kwa mzigo kama jambo la watu wengi. Sasa mama, sitaliombea kwa mzigo kama la watu wengi. La watu wengi naweza nikafunga. Lakini la kwako si mume wako anakutesa, si ni wa kwako. Si ni wa kwako. Lakini la watu wengi I can pray nikafunga na siku tatu kavu naliombea. Haina maana kwamba naignore kuombea vitu vya watu, lakini nataka nikutengenezee msingi wa kwamba unatakiwa kupambana katika ulimwengu wa roho. Unatakiwa kujua kwamba vya kwako unahitaji ustruggle. Tuko pamoja? Jambo la pili, nimemaliza hiyo, andika mahali, nafikiri utakuwa umeandika. Andika hivi: mambo yangu ni lazima nidili nalo mwenyewe. Lazima nimwambie Mungu asikie. Na Mungu hawezi kukutendea kama haupo kwenye ufalme, kama alivyosema mchungaji Christina. Utakapokuwa Marekani, una passport ya Marekani, utabenefit vya kwenye ufalme. Lakini haupo, nothing done. 2023 Umekuwa mzembe wa kuomba. Umekuwa ni mtu wa kupenda kutuma sadaka badala ya kuomba. My friend, 2024 badilika. Badilika. 2024 change the direction. Tubu. Kwa sababu kutubu ni kubadilika. Change the vision. Mtalii wa sadaka sana ni watu. Na watu wanaohubiri huko mtaani wengi sana. A lot of them. Of course, wanahitaji jina la Yesu, hakuna shida. Hata mapepo yanajua. Yanaweza akataja. Lakini revelation ya kujua kilichoko ndani ya yule mtu hakitoki kwa yule mtu, kinatoka ndani yako. Uwezo wa kujua kwamba hiki kinachozungumzwa ni sahihi ni lazima kitoke ndani yako. Na kinatokaje ndani yako? Ni mahusiano yako wewe na nani? Na Mungu. Jamani, si tumesoma habari za Daudi? Nani ambaye hakumfurahia Daudi baada ya kumaliza kile kitabu? A committed man. Yaani anapiga, anasema tulisoma kwa habari ya Sauli wakati akimtafuta. Namna gani ambavyo Mungu alikuwa akimlinda yule jamaa. Namna gani ambavyo Mungu alitembea naye. Kwa hiyo uhusiano wake na Mungu haukuwa na mashaka. Na ndio maana akasema, Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Kumsikia Mungu kunahitaji vitu viwili. Andika, kumsikia Mungu. Kwa sababu kama sijaenda huko, kwa sababu kuna shida moja hapa. Yawezekana Mungu anakusemeshaga lakini uelewi kama anakusemesha. Au kweli Mungu akusemeshagi. Kwa hiyo ili uweze kumsikia Mungu, nimeandaa vitu nafikiri viwili kama si vitatu. Jambo la kwanza, ili upate kumsikia Mungu, hapana, kabla ya kwenda huko, acha nizungumzie kwa habari ya aina za sauti zinazoweza kukujia na ukahisi ni Mungu. Aina za sauti. Aina za sauti. Kwa sababu kumsikia Mungu si lazima awepo na sauti. Si ni kweli eh? Sasa acha nizungumzie aina za sauti, alafu baadaye nitakapofika kwenye sauti ya Mungu ndio nitakufundisha unamsikiaje Mungu. Sauti ya kwanza ambayo iko hapa duniani, kwa sababu Biblia imesema katika Wakorinto, katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 10 anasema, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Ikiwa na maana kila sauti inayokuja ina maana. There is a meaning in every voice you hear. There is a meaning in every voice you hear. Na maisha ya watu wengi yameamuliwa na sauti gani wanazisikia na kuzifuata. Na ndio maana mtoto ukimwambia, baba akisema usiende huko, anatii, aendi. Kwa hiyo anajua kwamba nikiendaga huko ni shida, kwa sababu sauti inamwamlia. Kwa hiyo aina za sauti. Sauti ya kwanza ni sauti ya shetani. Ni sauti ya shetani. Hem, tusome Wakorinto wa pili sura ya 11 na mstari wa 14. Kitabu cha Waraka wa pili wa Wakorinto sura ile ya pili, sura ile ya 11 na mstari ule wa 14. Sauti ya shetani inasema hivi. Wakorinto wa pili sura ile ya 11 na mstari wa 14 inasema hivi: wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Sauti ya shetani haitakuja kwa mungurumo wa kutisha kama ambavyo unafikiri. Lakini sauti ya shetani inaweza kuja kwa mfano wa sauti ya nuru. Yaani unadanganywa to the extent unasikia kwa huyu ni Mungu kaniambia, huyu ni Mungu kanisemesha. Kumbe wala Mungu afanyije hapo? Hausiki. Kwa hiyo kuna sauti ya shetani ambayo mara nyingi watu wamefikiri kwamba sauti hiyo ni sauti ya Mungu, na kuna watu wengi wameifuata. Kwa mfano, Kuna rafiki yangu mmoja anapendaga rushwa vibaya mno, rushwa. Yaani yeye kila akikamatwa au akipata shida sema anawazaga kutoa rushwa tu. Sasa sema aisee mzee, hii ngoma yani pale nisingekuwa na 5,000 pale ule mchezo ungekuwa shida. Ile 5,000 imeniokoa vibaya mno. Imekuwaje tena, imekuokoaje? Ah, wale jamaa si nimewapoza kwa 5,000 na mambo yameisha. Kwa ni kudili na hizo rushwa, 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 rushwa. Na anahisi ni sauti nzuri inayomsaidia. Lakini Biblia imesema rahisi kwamba wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa manuru. Jiulize, wakati Yesu yuko polini anajaribiwa, kama asingekuwa na uhusiano wake mzuri na Mungu, wakati shetani anamwambia jirushe, uanguke katika ile kinara, afu malaika watakuagizia watakuokoa. Yaani leo tungekuwa na Yesu aliyetuokoa akiwa kilema, angevunjika vibaya mno. Angekuwa kilema. Amekuja kwa andiko limejaa, ana upako wa neno, anaelewa kila kitu, alafu anamjia Yesu kumwambia kwa habari ya kujirusha, kwa habari ya kubadilisha mawe kuwa mkate. Kwa hiyo sauti za shetani ziko nyingi, na ikifahamika kwamba wewe umeokoka, wewe unamjua Mungu, uwe na uhakika zitakazo kujia ni zile zenye vazi la Mungu Mungu hivi. Bwana asifiwe. Zitakazo kujia ni zenye vazi la nani? La Mungu Mungu. Hazitakujia zile ambazo hazina vazi la Mungu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wanakuidentify kwamba wewe unasarigi, wewe unafungaga, wewe ni Mkristo, wewe unajitoa kwenye madhabahu. Kwa hiyo ili kupoteze, lazima ije kwa mfano wa jinsi ulivyo, wa jinsi ulivyo. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kuna wakati sauti za shetani zinatujiaga na zinatuamuliaga maisha yetu. Bwana asifiwe. Sauti ya pili inayoamua maisha ya watu walio wengi ni sauti ya mwili, sauti ya akili na sauti ya watu waliokuzunguka. Biblia imesema usizitegemee akili zako, lakini haijasema usizitumie. Kuna watu ambao maisha yao yanaamuliwa na sauti za akili, science, reasoning. Si mbaya, lakini yeye jambo lake lazima liamuliwe na akili, lazima liamuliwe na matakwa ya mwili wake, lazima liamuliwe na watu waliokuzunguka. Wewe jiulize, ni binti hujaolewa au ni kaka hujaoa? Unashangaa ukipita huku shangaza akwambia, aisee hujaoa miaka 30. Ukienda huku mjomba akwambia, aisee, hey mjomba hujaoa miaka 30 mpaka hujaoa. Ukirudi huku rafiki yako, ah brother mpaka leo hujaoa. Sauti za marafiki usipokuwa makini zinakuamulia maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu zile ni sauti zinazokupeleka kwenye kupotea. Kwa hiyo watu wengi hapa, wengine wameamuliwa maisha yao na sauti za watu, za mashosti, sauti za vikundi vya vikoba ndio vinakuamulia maisha. Kama hey, mume anakufanyaga hivi, my friend, huko kwetu hatufanyaga. Kwa hiyo kuna sauti ambazo zinaamuliwa na mazingira au mwili au akili. Lakini sauti ya mwisho ambayo ni ya muhimu sana hapa ni sauti ya Mungu. Na hiyo nataka nizungumzie, ambayo Daudi alisema, Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Manake Mungu wa Daudi wa sifa zake atoe sauti, azungumze, aseme kitu juu ya mapito yake, juu ya maisha yake, juu ya uchumi, juu ya akili, juu ya kesho yake, juu ya familia. Ni Mungu wa sifa zake. Sasa Mungu wa sifa za Daudi sio Mungu wa sifa za Petro, sio Mungu wa sifa za Yeremia. Kila mmoja alikuwa na sauti yake kwenye Biblia ambayo Mungu alimsemesha. Mungu aliwahi kumsemesha Yeremia kwamba usiseme kwamba wewe ni mdogo, kwa kuwa ninakujua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Lakini neno hilo Mungu hajawahi kumsemesha Daudi, usiseme kwamba wewe ni mtoto. Kwa hiyo kila mtu kuna kitu Mungu anamsemesha.
cha maisha yake. Ni wewe usiku wa leo kufikiri Mungu ananisemesha nini? Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mungu anakusemesha nini this night? Ni kitu gani Mungu anataka kukusemesha? Yawezekana prayer items za kwako sio mpaka zifanane. Usikope kwa jirani. Alafu kile kizazi cha kuangalizia primary na sekondari kinakopi mpaka maombi eti. Mpaka kunena kwa lugha unakopi kwa jirani. Hivi hapa mnanenaje? La kalabos. Aha, kumbe unafanyaga hivyo. Unafanya mazoezi usiku rakandara. Kumbe mzee umekopi somewhere. Sauti imekusemesha kuomba hivyo. Na tuna kizazi ambao kanajifanya kunena nena, kumbe ni mchezo fulani hivyo wanatengeneza. We never copy everything. Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Huyu ni Daudi, Mungu anataka amsemeshe kitu. Na wewe usiku wa leo Mungu akusemeshe cha kwako. Mungu akusemeshe cha kwako. Mungu akusemeshe cha kwako in the name of Almighty. Kwa hiyo prayer item uliyobeba kama ni ya kifamilia, ni agenda ya familia. Kwa hiyo Mungu atakapokusemesha, amsemeshe na mume wako. Kwa sababu kuna hatari ya mmoja kuwa na nguvu ya ukiroho afu mwingine hana. Kwa hiyo anashindwa kubalance. Lakini Mungu akusemeshe kwamba Mungu kama ukinisemesha hiki, nikiambia mume wangu apate amani, tusonge mbele. Hata kama azamsemesha, ile amani inampa mume wake kuwa na uhakika kile ambacho Mungu amekusemesha. Sasa Mungu anakusemesha kwa namna gani? Jambo la kwanza, Mungu anaweza kukusemesha kwa njia zifuatazo. Anaweza kukusemesha kwa njia ya ndoto. Jambo la kwanza, andika. Anaweza kukusemesha kwa njia ya ndoto. Sio ule maharage yako alafu anze kuota maharage. No. Ukifanya hivi, ukifanya hivi kabisa kinatokea. Lakini kingine Mungu anakusemesha unaota. Na ukiona hicho kitu kinatokea kwako, yawezekana Mungu anakusemesha. Lakini utakapoona maono, utakapoona ndoto, usianze kuaccept kwamba ni Mungu. Yawezekana ni mazingira anakusemesha, ni akili zako, ni mwili wako, ni shetani. Kwa hiyo utakapopata ndoto lazima uipeleke kuiverify kwa Bwana. Hivi Mungu, ni wewe umenisemesha au ni akili zangu? Bwana asifiwe. Na jambo la tatu, Mungu anaweza kukusemesha kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa njia ya moyo. Kwa njia ya moyo. Kwa hiyo hizo njia tatu ndizo ambazo ni rahisi kumsikia Mungu. Ndoto, maono, moyo. Roho Mtakatifu anatusemeshaga kila, na hiyo iko dhahiri kwa Biblia. Nitawatumia msaidizi ambaye atawakumbusha na kuwafundisha yote niliyowafundisha na kuwaelekeza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye pekee anaweza kukusemesha kwa njia ya moyo na kwa njia ya maono na kwa njia ya ndoto. Mambo ya kufanya ili uweze kusikia sauti ya Mungu. Jambo la kwanza, what you do? Unaotaga ufanyeje ili uweze kusikia sauti ya Mungu? Ili uweze kumwambia, kwa sababu kama Daudi alimwambia Mungu wa sifa zangu usinyamaze, kama Mungu alimsemesha. Jambo la kufanya ili kuweza kusikia sauti za Mungu, jambo la kwanza, kaa katika nafasi ambayo huwa unazungumza na Mungu. Nataka nisisitize hapo, kukaa katika nafasi. Mungu asemage tu in the air. There is a position anakusemeshaga. Kama ambavyo una mme, kuna position mnaelewana. Akija anasema huyu ana njaa ya wali, huyu ana njaa ya familia, huyu ana njaa ya kitu fulani, unamuelewa, si ni kweli? Kuna position akikaa anasema mume wangu ana shida mahali fulani. Akisema sentence ya kwanza akasema it's not okay. Kuna shida mahali. Kwa hiyo Mungu pia anatusemesha tunapokaa katika nafasi. Nitazungumzia watu wawili katika Biblia. Ukisoma kitabu cha Samueli sura ya 3, ukianza ule mstari wa kwanza, inazungumza kwa habari ambayo Samueli akiwa mdogo, Mungu anamsemesha kwa habari ya mtumishi wa Mungu Eli, kwa habari ya nyumba ya Eli. Biblia inasema kwamba Samueli alikuwa akilala hekaluni, mahali ambako sanduku la agano lilikuwa likiwekwa. Maana yake Mungu tena Biblia inasema hivi, wakati inaanza hivi, wakati huo neno la Mungu lilikuwa adimu katika nchi. Lakini Samueli aliyekuwa akilala katika hekalu, mahali ambako sanduku la agano linawekwa, ndiko Mungu anatokea kumsemesha kwa habari ya nyumba ya Eli. Kwa hiyo nafasi, position, wapi unasemaga na Mungu wako? Wapi mna meet? Where do you meet with your God? Na nawaambiaga kitu kimoja. Kama ukisema ibada labda ni saa 4 mmepatana, uwe na uhakika kuna malaika wanatumwa pale that exact time. Ukisema ni muda fulani, anatumwa pale. Akikuta yule mtu hayupo, anaondoka. Kwa hiyo hata akiacha ujumbe hautauelewa. Kwa nini? You are not in the position. Kwa hiyo Mungu aliposhuka kwa Samueli akamsemesha. Samueli alikuwa amelala kwenye hekalu. Alikuwa amejiposition mahali ambako lazima Mungu atashuka, lazima Mungu atasema neno, lazima Mungu ataachilia unabii kwa ajili ya nchi, lazima Mungu atamsemesha kwa ajili ya ufalme. Na Samueli kwa kuwa alikuwa mtoto, aliposikia sauti alinyanyuka haraka akaenda kumuuliza Eli, hivi umeniita? Eli akamwambia no, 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 sijakuita, nenda kalale. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, Eli anamwambia okay, ukisikia sauti na kuita tena, mwambie sema Bwana, ninasikia. Amemwambia akiwa wapi? On the position ya hekalu. Unafikiri Mungu atakusemesha ukiwa baa, my friend? Uko busy unapiga mtungi, hakusemeshi. Hata kama una upako wa kuimba kutisha dunia. Kuna mahali ambako ukiketi lazima Mungu ashuke. Kieleweke kisieleweke, lazima ashuke. Afe goalkeeper, afe beki, lazima kieleweke. Oh, sijasikia watu wanaoelewa hapa. Wangepiga makofi na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Lazima kieleweke. Nakwambia, kama we ni mtu wa jumuiya ukasema mimi kila wakati wa jumuiya ni saa 12 lazima nimsemeshe Bwana, ni lazima atashuka. Kama ni mtu wa madhabahuni, inapofika muda wa kwenda madhabahuni, hauna compromise, hauna kubadilisha ratiba, ni lazima Mungu atashuka. Kama ni mtu wa kufunga, inapofika wakati wa kufunga, haijalishi kuna sherehe, haijalishi kuna pilau inayoeleweka, wewe unafunga, lazima Bwana ashuke. Kwa nini? Kwa sababu anakusemesha kwenye eneo. Kuna watu mamshana, kuna watu wakipata chakula kizuri kufunga wafungi. Akisikia tu ni mafungo ya wiki nzima, alafu akapiga hesabu kuna vipamara vya kutosha, kuna kufunga. Anapiga hesabu nikose huo msosi. Kwa hiyo Mungu akishuka wakati wa the first week ya mafungo ambayo umezoea kufunga, anakuta hapo kwenye nafasi, hawezi kukusemesha. Kwa hiyo kwa Samueli alimkuta yupo kwenye position, the position of receiving, the position of hearing, the position of accepting. Ni lazima ujue kukaa katika nafasi. Kama ni baba, ukae katika nafasi, Mungu akusemeshe vya ubaba. Kama ni mama, ukae katika nafasi, Mungu akusemeshe vya umama. Kama ni kijana, ukae katika nafasi, Mungu akwambie vya kijana. Ni lazima utatoboa. 2024 kitaeleweka in the name of Almighty. Hallelujah. Sio ni kijana na kaka mzee. Kaka mzee atakusemesha habari za uzee wakati wewe ni kijana. Lazima kukaa katika nafasi. Kwa Samueli Mungu alimtendea. Na hiyo utasoma katika hiyo kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10, wakati Mungu anamsemesha Samueli. Lakini kuna mtu anaitwa Adamu na Hawa katika Mwanzo 3 sura ile ya 3:10 na 11. Hawa jamaa waliwekwa kwenye position ambayo Mungu lazima aseme nao katika bustani ya Edeni. Walipowekwa, Mungu alikuwa na mazoea ya kuja kuwasemesha. Alikuwa na mazoea ya kuja kuzungumza nao. In the position alipowaweka. Wakati walipotenda tu dhambi, dhambi ilipokanyaga kwenye ile bustani, Biblia inasema kwamba wakati wa jua kupunga, Mungu kama kawaida yake akashuka kwenye nafasi. Kaja kuita Beatus, yuko wapi?
Wale jamaa waliposikia Mungu anatembea kuja kuwasemesha, wakajificha, wakakimbia. Mungu akamwambia, hello, mko wapi? Hey, I don't see you in the position. Sikuoni ukiomba. It is your time now to pray. Uko wapi? Jamaa sema, aya ya tumekusikia tukajificha kwa kuwa tumegundua tuchi. Katika translation ya Agano Jipya, maana yake tumefunuliwa utu wetu. Hatujafunikwa tena utukufu wa Mungu, tuko wazi. Kwa hiyo dhambi inapoingia katikati yako inakuweka wazi, inakuondoa katika nafasi. Hata kama una upako wa namna gani, inakuondoa katika nafasi. Na kwa hiyo ili Mungu akusemeshe, acha kutenda dhambi, acha kuishi maisha ya uovu, acha kupenda dunia na vilivyo katika dunia, acha kuishi maisha ya kikahaba, acha kuishi maisha ya kilevi, acha kuishi maisha ya ovyo yasiyokuwa na imani ndani yake. Nakwambia Bwana atakaposhuka kukusemesha, anakuta uko uchi, utukufu umeondoka, haupo tena kwako. Lakini ukijitunza, ukakaa kwenye utakatifu, ukakaa kwenye usafi, ukajiwekea logistics na muda wako vizuri, kwamba huu ni muda wa kusoma neno, huu ni muda wa ibada, huu ni muda wa maombi, huu ni muda wa kufanya kazi zangu. Ni lazima katika ratiba yako Mungu atakuwa anashuka, na anaposhuka kuja kwenye ratiba yako inatakiwa akukute huko kwenye ratiba hiyo. Asipokukuta anaweza kuacha ujumbe usiuelewe au usisikie kile ambacho amekisema, kwa sababu umehama kwenye mazingira. Nimeeleweka? Ninaeleweka vizuri? Mwambie mwenzako unaelewa. Mwambie anayelala, mwambie unaelewa. Kubaki kwenye nafasi. Nataka nikutie moyo mwana wa Mungu. Stay focused. Kama nisiseme tu kama najisifia, lakini nataka kusema kwamba kama ingetokea kweli hatujakuwa consistent, hii huduma ingekuwa ni mwaka mmoja ishapotea au miezi kadhaa ishapotea. Kwa sababu hakuna kitu kigumu. Kila siku saa 9 unaamka kuandaa somo. Yaani either umechoka au hujachoka. Ikifika saa 9 unaambiwa, my brother, move out of your bed. Ikifika Jumapili unaanza kuwaza, Mungu wangu, hawa watu nawafundisha ni Jumatatu. Kwa hiyo unaanza saa 9 unasoma neno, unaanza kutafakari saa 10 unaanza kujirekodi. Kaa kichaa. Kaa kichaa eti. Kaa kichaa. A crazy man, I'm here. Very crazy. You take your phone, you speak on the phone, and you say, Bwana asifiwe, nobody will reply. Ay, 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 ay. Unajua ni uchizi nao. Ni uchizi. International uchizi kabisa. Unasema Bwana asifiwe, hakuna anayekujibu. Alafu naendelea. Eti tumemaliza. Si uchizi kweli huo? Ni ulimwengu tu jamani. Kaone mali. Lakini ili Mungu anisemeshe kitu kwa ajili yako, I have to stay focused. Ikitokea kwa mfano, na nimegundua kwamba nikituma somo kuanzia saa 11 kwenda mbele, wanaosikiza ni wachache. Au nikajikosea nikatuma saa 12, oi, hakuwa anayesikiliza. Kwa nini? Kwa sababu upako upo kwenye muda ambao umezoeleka. Kwa hiyo kuna mtu akinyanyuka kitandani saa 10 kwa mfano, akishika simu anaanza kuangalia liko wapi somo. Na watu wana makundi mengi kwenye simu. Kwa hiyo ikifika saa 11 hajaona somo, hilo ndo limeondoka hivyo. Ameshaanza daradara. Anawaza daradara atakumbuka tena somo? Hawezi. Anawaza kazini, akifika kazini misururu ya mafaili imekaa mpaka hapa, hawezi tena kukumbuka. Kwa hiyo lazima mimi crazy man niwe systematic kwenye time, ili Mungu anisemeshe na nitakachokiachilia watu wakisikie. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo this crazy man asipokuwa consistent, nitakachokiachilia hawatakisikia. Ndivyo Mungu alivyo.
Kwamba Mungu ni Mungu wa mapatano, yuko consistent. Anataka Kimaro rafiki yangu, ana uradidi unaoeleweka. Aendi tu hivi. Leo uko Pentecoste, kesho uko Lutheran, kesho uko Anglikana, hii uko Katoliki, uko kwa Mamposa, au upo kwa nabii, mafuta ya nguruwe umemwagiwa, maji ya mtoto umemwagiwa. My friend, God is consistent. Where do you stand? Which position? Anakukuta wapi? Akusemeshe. Haelewi. Jumapili anasema labda nitamkuta hapa, amekaa nimsemeshe, anakuta haupo. Jumapili nyingine anasema okay, kuwa amehamia huku, labda nitamsemesha, anakuta haupo. Sasa atakusemesha saa ngapi? Na kule vijijini au makanisa mengine makubwa, kuna watu kwenye makanisa wamesha develop mahali pa kukaa. Mshawahi kuiona hiyo? Mshawahi kuiona eh? Yaani ukija wewe ambaye ni mgeni kwenye hilo kanisa ukakaa, alafu mwenye siti yake akaja, anakuangalia vibaya. Ni kwa nini? Kwa sababu Mungu anaposhuka kumsemesha anakuta amekaa mtu mwingine. Kwa hiyo kama kanisani hauna siti, utapata mbinguni wewe? Na kanisani lazima uwe consistent. Sio unaingia kwenye ibada watu waishatubu. Unaingia kwenye ibada ni wakati wa mahubiri, hauko consistent, haukute kwa muda gani? Kwa hiyo wale wanao maintain seat manake wako consistent kuwahi. Si ni kweli? Wakichelewa sana kama mtu mwingine. Lakini wanapokuwa consistent mpaka watu wanajua hapa anakaaga mzee fulani. Kwa nini? He is consistent. Tunaelewana wapendwa? Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kumsikiliza nani? Mungu. Mungu wa sifa zangu usifanyeje? Kwa hiyo inawezekana Mungu wa wanyamazaji, wewe ndio unakwepa naye, mnapishana. Unasema kwamba unakwepana kesho yako. Mnapishana kesho. Position ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo Samueli yeye alikutwa kwenye nafasi ameikalia vizuri. Adamu na Hawa, hawapo tena, wamekimbia ile nafasi, wameenda kujificha. Kwa hiyo nakukumbusha, nataka nifanye summary hapo. Kitu cha muhimu, hakikisha unajiwekea consistent kwenye vitu vya kiroho. Jiwekee uradidi kwenye vitu vya kiroho. Wajue kwamba Mungu anaposhuka, kwa hiyo unamjulisha Bwana, Mungu, hiki ndio kitu changu. Mungu, haya ndio maisha yangu. Hii ndio tabia yangu. Anakusemesha kwenye tabia yako. Sauli alisemeshwa kwenye tabia yake. No, wakati ule Paulo kabla hajabadilishwa alisemeshwa kwenye tabia yake. Mungu akambadilisha from that tabia yake, akambadilisha. Alimsemesha kwenye tabia yako. Kwa hiyo namna ulivyo Mungu anaweza akakusemesha kwa namna anavyotaka kukusemesha, lakini you have to be consistent. Bwana asifiwe. Jambo la pili ili uweze kumsikia Mungu ni kusoma neno lake. Mungu anajidhihirisha katika neno. Hiyo haina upinganifu wote. Mungu anajidhihirisha katika neno. Kwa hiyo ili uweze kumsikia Mungu, uweze kusikia Mungu anazungumza, lazima uwe na tabia ya kulisoma neno lake. Na ndio maana tumefanya Bible Race. Kuna watu wamesoma Biblia hapa leo, waliingia wakati hawajui kujadili hata mstari mmoja. Walikuwa hawaelewi. Anaweza akasoma chapter lakini asielewe afundishe kitu gani. Lakini leo wanaweza akakusomea akamuelezea Mungu anayezungumzwa kwenye hiyo Biblia. Asante, ongeza makofi kwa ajili yao. Kuna kitu nawaambiaga kwamba we don't look on the quality, on the quantity. Let's look on the quality. Kitu gani kimezalishwa? Kwa wale wachache ambao wamepokea kitu na kimewavusha, ni utukufu kwa Bwana. Kwa hiyo kulisoma neno, tengeneza behavior hiyo ya kulisoma neno. Biblia inasema kwamba Mungu analiangalia neno lake apate kufanyaje? Aangalii maneno unayoomba. Kwa hiyo ukiamka asubuhi, ramakatanda rabosikirikaraba, Mungu aliye hai na kushukuru kwa ajili. Hakuna neno la Bible hata moja limetamkwa. Mungu hasikilizi maneno, anatafuta neno ili ajibu maneno yako. Siku moja nimeenda kwenye retreat mahali, Kwa siku tatu ya mafungo ya siku tatu. Kwanza nataka niwatie moyo wale ambao hamjawahi kufunga siku tatu kavu. Mamangu Martina, umekuwa modo wangu mzuri sana. Mungu akubariki mamangu. Mama Martina amekuwa modo wangu mzuri sana kwenye haya mambo. Lakini amen. Lakini kama hujawahi kufunga siku tatu kavu, kusema ukweli, let me declare the interest. It was my first time. Kwa hiyo hivi nitaweza au nitazimia huko huko. Nitazimia huko huko. Lakini kitu ambacho niligundua ni kwamba ukiwa umecreate imani kutokea ndani, si kwa ajili ya mkubwa, Mungu anakusaidia. Sawa sawa, eh? Sasa point yangu si kuelezea hizo habari za kwa nini nilifunga au nini, lakini point yangu ilikuwa hivi. Wakati nipo kwenye retreat ile, alikuwepo na watu wengine pia wamekuja kuomba pale, na watu wengi wanaenda pale kuomba. Sasa huyu jamaa wakati yule mtu anaomba kwenye the other place alipokuwa anaombea, kitu ambacho nilishangaa ni kwamba yeye aliomba karibia lisali moja, lakini lisali moja alikuwa anena kwa lugha. Sasa nikawa najiuliza, of course kunena kwa lugha ni kujijenga nafsi yako, ndio tafsiri yake, kujijenga nafsi yako. Okay, umejenga nafsi yako, lakini umeombea kitu gani? Kitu gani umetamka ambacho kimekuwa quoted kwenye neno ili Mungu akutimizie? Ni kitu gani? If you do that, unajijenga mwenyewe. Kujijenga mwenyewe. Kujijenga mwenyewe ni sawasawa na mtu ambaye anaamua kula vizuri miaka yote. Anajenga mwenyewe, wala haimfaidii kitu. Zaidi atapata pressure baadaye na mafuta atajaa mwilini. Kwa yule jamaa alikuwa ajenga mwenyewe tu kunena kwa lugha. Hiyo tu, hiyo tu. Lakini katika maandiko Biblia inasema Mungu analitazama neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo lazima neno la Mungu liwe ndani mwetu kwa wingi. Na Biblia inasema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Na kwa lugha nyingine ni kwamba vitu vinapokuwa vigumu hauvisolve kwa sababu umeshauriwa na watu. No, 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 no. Unavisolve kwa sababu neno linakuambia nini kwenye hilo jambo. Umenielewa vizuri? Si nimeeleka hiyo sentensi? Kwamba unapokuwa na vitu vyako vya kuombea ni lazima uende kwenye Bible kujiuliza, hivi neno linaniambia nini kuhusu kitu changu hiki? Na unapoingia kwenye maombi, kwa hiyo haupeleki stress. Kuna watu wanaomba stress hapa. Hatuombi stress, tunaomba neno ili Mungu ajibu stress zetu. Tunaitamka neno ili Mungu ashughulike na mambo yetu. Tunalitamka neno ili Mungu aachilie jambo letu. Tunalitamka neno ili Mungu atutendee. Sijasikia watu wanaoelewa hapa, wangepiga makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Bwana akupe kulijua neno. Bwana akupe kulijua neno. In the name of Almighty. Kwa hiyo hautatoboa bila neno, hautoboi. Utakuwa unapiga propaganda kama watu wa pwani. Utaongea sasa nimeomba masaa matatu, lakini kavu. Lazima unapotamka uwe na neno la kutamka. Hata majini yanaomba lakini hayana neno lenye nguvu, lenye revelation. Kwa hiyo katika neno ndo kuna mafunuo. Katika neno ndo kuna majibu. Katika neno ndo kuna solution ya kila mahitaji yetu. Kwa hiyo lazima uwe na neno, na Mungu atakusemesha kupitia hilo neno. Jambo la mwisho ni lazima kumfanya Yesu rafiki yetu. Yesu ni rafiki yetu akaaye mbinguni. Hem, nipigie wimbo tuimbe pamoja. Yesu ni rafiki yetu. Nitakuwa nakaribia kuelekea mwisho.
Kuombea.
Wapigaji mngekuwa mmeshafika hapa. Yesu ni rafiki yetu. Nataka tupige wimbo kidogo. Yesu ni rafiki yetu akae mbinguni. Ili Mungu akusemeshe ni lazima awe rafiki. He has to be your friend. You should not be. Tena alifundisha brother hapa. Akasema sisi hatuombi maombi ya utumwa. Si kweli ulifundisha kitu Lamek. Kuomba maombi ya utumwa, maombi ya mwana mpotevu. Mnajua maombi ya mwana Yesu ni rafiki. Tusimame kidogo dakika moja tu. Dakika mbili. Yesu ni rafiki yetu akae mbinguni, utuombea kwa Bwana.
Haleluya. Yesu kwetu ni rafiki akae mbinguni, kwamba tulimwomba Mungu maombi asikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, kwamba tulimwomba Mungu dua angesikia. Una dhiki na maonjo, huwezi pia, haifai kufa moyo, wa atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, kwamba tulimwomba maombi asikia. Je, unayo hata huwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wangekudharau, wapendao dunia, kwamba dhambi
Yes, yes. Makofi mengi na vigelegele kwa Bwana. Hallelujah. Nyewe muendelee kukaa hapa, muendelee kukaa hapa dakika mbili, nataka tufanye sifa inayoeleweka hapa. Jambo la kwanza na kukumbusha, Yesu ni rafiki. Ili Mungu apate kukusikia, ni lazima umfanye kuwa rafiki. Na Yesu akisha kuwa rafiki ndani yako, uwe na uhakika kwamba ni lazima atakusemesha neno. Ni lazima atakusemesha. Sikia nikwambie kitu kimoja. Rafiki ni mtu ambaye akizungumza unamjua. Si ni kweli? Unajua anazungumzaje? Unajua hapa amekasirika, unajua hapa anazungumza sehemu ya upendo, au hapa anahitaji kitu fulani. Kwa hiyo Yesu akiwa rafiki yako, maana yake atakusemesha na utamuelewa na utamsikia. Kwa hiyo Yesu anapokuja kwenye maisha yetu ni lazima tusemeshe na tumsikie. Lakini hatuwezi kumsikia kama yeye sio rafiki yetu. Na vitu vinavyozuia watu wasimsikie Yesu, kuna makelele mengi. Nataka nikuambie kwa Bwana 2024, yale makelele ambayo yamekuwa yakizuia usimsikie Mungu, Bwana apate kuyanyamazisha. Wakati wa Bartimayo yule kipofu alikuwa anapiga sauti, "Ee Yesu mwana Daudi nirehemu."
Wale wanafunzi wanamwambia nyamaza wewe, nyamaza. Yesu ana business nyingine, Yesu yupo kwenye msafara. Lakini Yesu akasikia sauti ya yule kipofu akasema, okay, kila kitu kinyamaze, lazima nimhudumie. Haya, nimesimama leo usiku wa saa 7, Bwana akanyamazishe kila kelele ambayo ilikuwa ikizuia, hauwezi kusikia, hauwezi kupokea. Sijasikia hapo, wewe unaelewa? Piga makofi na vigelegele. Haleluya! Nataka nikwambie kwa neno la Bwana, sikiliza kwa neno la Bwana. Ziko kelele zinazuia, zipo kelele za majirani, zipo kelele za ukoo, zipo kelele za marafiki, zipo kelele za mtaa, lakini this night, this night, this night Mungu akazinyamazishe na akakusikia katika jina la Yesu. Mungu akazinyamazishe na akakusikia katika jina la Yesu. Sijaona watu wanaoelewa hapa, wangepiga makofi. Mwambie jirani yako Yesu na akusikie, mpe high five, mwambie Yesu na akusikie, Yesu na akusikie. Haleluya! Mama Margaret, mwambie Stella kwamba Yesu atawanyamazisha akusikie wewe. Mwambie Stella. Alafu mpe high five jirani yako, mwambie Yesu hatawanyamazisha hao ili akusikie wewe. Mpe high five jirani yako, mwambie Yesu atawanyamazisha. Mwambie Yesu atawanyamazisha na lazima usikiwe. Yule kipofu Bartimayo alipiga kelele vibaya mno, akasema Bwana unirehemu, Bwana unirehemu. Wale majirani wakasema nyamaza, wanafunzi wakasema nyamaza. Ya. Wakasema nyamaza. Lakini Yesu ile sauti ya Bartimayo ikapenya kwenye masikio, akasema yuko wapi huyu kipofu? Nataka nimtazame. Yesu akamwambia okay. Wale wale ambao walimwambia Bartimayo kipofu kwamba nyamaza, wakamwendea wakamwambia jipe moyo anakuita, jipe moyo anakuita, jipe moyo anakuita. Sijaelewa wanawake hapa wanaoelewa this night. Hallelujah! Nina ajenda moja usiku wa leo ya kwamba Bwana hatawachumia wale ambao walisema nyamaza, watakuja kukwambia jipe moyo, Bwana nakuita. Nakwambia nina ajenda moja katika ufalme, nina ajenda moja katika ufalme. Wale ambao walizuia biashara yako isisonge mbele, ndio Bwana atawaambia nenda mkakope kwa yule mama, nenda mkakope kwa yule mama. Kwa nini? Kwa sababu wakati huo Bwana atakuwa amesikia. Wale ambao wamesema uimbaji wako hautafika mahali, ndio watakaopewa kadi ya mwaliko uende kuimba kwenye tamasha. Ya. Sijaona watu wanaoelewa hapa, sijaona wanawake wanaoelewa. Piga makofi na vigelegele. Haleluya! My brother, nina ajenda moja tu, ajenda moja siku ya leo. Vile ambavyo vilikuwa haviwezi kusikiwa kwa Bwana kwa sababu aliyokuzunguka. Ajenda yetu leo usiku ni kwambia Bwana, tunapoingia 2024, nyamazisha kelele zingine, kwanza unisikie, kwanza unisikie. Nadhani nisikiwe kwenye ufalme, alafu nitendee ninachokihitaji. Ndio ajenda. Yule jamaa akaambiwa na wale watu, nyanyuka, jipe moyo. Yaani wanaokuambia furush, nyamaza, wanaambia jipe moyo bro, jipe moyo bro, nenda, Yesu anakuhitaji. Yaani yule yule ambaye alikuwa kipofu, hawezi kuona njia, na wamemdharau na wamemweka chini, ndiye yule yule aliyeambiwa na wale watu, njoo tukupeleke kwa Yesu, njoo tukupeleke kwa Yesu. Na alipofika kwa Yesu, Yesu akamwambia, my brother, my friend, you are calling my name. What should I do for you? What should I do for you? I want just to see. Umeelewa vizuri? What should I do for you? That's the question God is asking you today. What should I do for you? Kwa just one agenda. What do you want God to do for you? Kwa umekaa hapa kama kilaza hujawa kuomba. You don't know what you need from God. Hatukuja kudance tu hapa. Tumekuja kupeleka haja za mioyo yetu. Tumekuja kumzungumzisha Bwana. Tumekuja kumwambia Bwana anyamazishe kelele zingine, atusemeshe. Atusikie tu sisi. Inawezekana mbingu zikasimamishwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mwanamke mahali anaomba, kuna binti mahali ameamua kuomba, kuna baba mahali ameamua kuomba. Ninyi wanaume mliokuja ninyi, Mungu anaweza kunyamazisha vyote vyote, akasema leo kuna wanaume wamekuja kuomba, make sure you pray.
Usikae kama unapiga picha. Piga picha anapiga tu hivi. Alafu yeye ajipigi. Make sure you pray. Omba. Kwa nini? Kwa sababu zipo kelele zinakunyamazisha. Ukijitazama na cheo chako unasema nitaombaje mimi? Watanoja mimi na garagara. Ninakwambia hizo ni kelele za wale waliomnyamazisha Bartimayo. Lakini wewe endelea kumwambia Bwana, nina agenda moja kusikiwa na wewe this night. Nina agenda moja kusikiwa na this night. Na Bwana akisikia sauti yako atakuuliza nikufanyie nini? Nikufanyie nini? Kwa hiyo lile swali linapokuja ndipo unaongeza machozi. Bwana, kumbuka mambo yangu. Kumbuka mambo yangu. Kumbuka vitu vyangu Bwana. Kumbuka nyumba yangu. Kumbuka uzao. Kumbuka familia. Kumbuka imani, kumbuka afya yangu. Kuna vitu vingi vya kuomba. Kwa hiyo mwambie Bwana, kumbuka hiki, kumbuka hiki. Kwa kuwa Bwana wakati huo atakuwa amenyamazisha kila kitu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wana agenda tunapoingia 2024 ni kuambia Mungu ziko kelele. Biblia inasema kwamba kuna wimbo unasema kwamba nazisikia sauti zenye tamaa mbaya. Ta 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 ta, kuna maana endelea hapo. Lakini kuna sauti nyingi zinanyamazishaga watu kuomba. Just imagine wewe na umri wako, una mume wako mzuri, leo uko macho alafu uombe. Umekuja kufanya nini hapa? Singepiga usingizi tu ikaeleweka. Lakini lazima washindi waombe. Lazima wenye agenda waombe. Lazima wanaohitaji kuzungumza wateme kitu. Lazima waachilie mambo yao. Na Bwana anasema, Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Vitu vimekuwa vigumu 2023, lakini 2024 Bwana wa sifa zangu usinyamaze. Bwana wa sifa zangu usinyamaze. Hata kama mambo yaendi, hata kama vitu vimekataa, hata kama vitu vimegoma, lakini Mungu wa sifa zangu. Yaani kama hujui kuomba, wewe sema tu ile neno, Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Sema tu hilo mara 10, mara 20, mara 30, atakuongezea mstari mwingine wa kwanza, wa pili, wa tatu, utajikuta unaomba. Bwana asifiwe. Nipo wimbo wa kuabudu mzuri. Tusimame, tuingie kwenye maombi. Ninajua kabisa una agenda zako. Una agenda. Na kama unaona umebanabanwa, uko huru kutafuta mahali pa kuombea. Lisali moja la maombi. 1 hour of prayer. Sasa hivi saa ngapi? Saa 7, saa 8, saa 9 kasorobo. Saa 10 kasorobo tunamaliza kuomba.
Hallelujah. Utukufu na heshima
Yes. Kama umebanabanwa, tafuta mahali utakapoweza kuombea.
vyote ni vyako Bwana, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kunikomboa. Wastahili. Utukufu na heshima vyote ni vyako Bwana, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili, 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 Jehova wastahili, oh, wastahili, oh, wastahili, Bwana wastahili, oh, wastahili, Bwana wa mabwana, wastahili, wastahili, Yesu wastahili, wewe ni majibu yangu, Bwana wa mabwana, wastahili, wastahili, wastahili. Oh, nakuhitaji, nina haja nawe kila saa, nakuhitaji, nakuhitaji, oh, nakuhitaji.
Uninyunyizia maji.
Wakati wa ukame,
Kisha unaimba yes.
huachi ninyauke, oh, na kupenda, uninyunyizia maji nyakati za huzuni, huachi ninyauke,
Ramakasanda.
Kitu kingine. Hebu inua mikono yako juu unapomwadhimisha Bwana. Weka mikono yako juu. Nataka uweke mikono yako juu, mwabudu Bwana. Moyo wako umwadhimishe Bwana. Mwambie Mungu usinyamaze juu ya maisha yangu, usiyefananishwa. Inua tu mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Haleluya. Wewe ni Mungu, pasua bahari,
Thank you, Jesus.
haufananishwi na kitu kingine,
Hallelujah.
haufananishwi na kitu kingine.
Hallelujah.
Mwambie wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu,
Mwambie kwa sauti ya pole, pasua bahari.
pasua bahari,
Sijaona ukifananishwa Yesu, haufananishwi na jina langu Bwana,
haufanani na kitu kingine.
haufananishwi na mapito yangu Yesu.
Wewe ni Mungu, pasua bahari,
Oh, haufananishwi,
haufanani
haufananishwi na vita yangu.
kitu.
Mwambie tena, haufananishwi Baba,
Wewe ni Mungu, upasua bahari,
haufananishwi Yesu,
haufanani
hufananishwi na shida yangu.
kitu kingine.
Mwambie tena, wewe ni Mungu wewe,
Wewe ni Mungu,
tuliza mawimbi,
tuliza mawimbi,
haufananishwi na vita yangu Baba, japo nina vita, japo nina mapito.
haufanani na kitu,
Hey, yeah. Mwambie haufananishwi,
haufanani
haufananishwi Yesu, haufananishwi Yesu.
na kitu,
Mwambie kwa imani, mwambie kwa imani,
haufanani na kitu,
haufananishwi na shida yangu Baba,
haufanani
haufananishwi na machozi yangu, haufananishwi na mapito yangu.
na kitu,
Wewe unatendaga tena kwa ukubwa,
haufanani kitu,
haufananishwi Baba, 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 Baba.
haufanani na kitu.
Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
wanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo Bwana
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
hakuna mwanadamu yoyote anaweza kutoa. Unafanya mambo ambayo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
nani anaweza kunipa wewe? Wewe unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
wakati nalia Baba, mwambie Yesu, wakati moyo wangu una uchungu, unafanya mambo ambayo
Haufanani na kitu kingine,
haufananishwi Yesu. Naimba haufananishwi Baba,
haufanani na kitu kingine.
haufananishwi. Haleluya.
Nyosha mikono yako.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyelala wala kusinzia ni wewe, usiyechoka kunisikia Baba. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyenyamaza juu ya maisha yangu Baba, wakati nalia nakata tamaa naimba leo Baba, wewe ni Mungu usiyeshindwa Yesu,
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu.
usiyeshindwa, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu
Usiyeshindwa,
Nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu, Mungu uliye hai. Nisikia sauti za watu wanaoomba. Sema Bwana Yesu, Mungu uliye hai, wewe usiyeshindwa, ambaye umenipa uhai, umenipa uzima, miezi 12 ya mwaka 2023 umenilinda na ajali na mikosi na hatari na mauti. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana. Usiku wa leo niko mbele yako, nimetoa sadaka ya maombi ya makesha. Usikie sauti zangu, usinyamaze. Mungu wa sifa zangu, ninapokulilia kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya mume, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya afya. Mungu usiyeshindwa, usikie sauti yangu, usikie sauti yangu, unyamazishe kila sauti zinazozuia sauti yangu isipenye masikioni mwako. Mungu uliye hai, unyamazishe sauti za kabila langu, unyamazishe sauti za ukoo, unyamazishe sauti za mizimu, unyamazishe sauti za ulimwengu na dunia na changamoto nilizonazo, ili maombi yangu yapenye kwenye masikio yako kama ulivyofanya kwa Bartimayo, ukanyamazisha sauti za wengine, lakini ukasikia sauti yake. Ee Bwana Yesu, ninakusihi usiku wa leo, sauti yangu ipenye kwenye masikio yako, ipenye kwenye masikio yako, na unijibu, na unijibu sawa sawa na maombi yangu. Ee Yesu, ninakuja kwa toba, kwa njia ya damu ya Yesu, kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya uovu na mauti ambayo yamkini nimeyaishi. Unisamehe kwa damu ya Yesu, unihesabie haki kwa upya tena, unihesabie haki kwa upya tena katika umri nilionao, ili nisipotee tena, nirudi kwenye ufalme. Ee Mungu wa sifa zangu, Ee Mungu wa sifa zangu, usinyamaze. Ee Mungu wa sifa zangu, usinyamaze. Usiku wa leo usinyamaze. Mungu wa sifa zangu, usinyamaze. Haya, msemeshe Bwana, haya, msemeshe Bwana, mwambie neno, mwambie neno. Mungu wa sifa zako asinyamaze. Una nusu saa ya kuomba, hakikisha unamsemesha neno. Sema neno, sema neno kwa ajili yake, sema neno kwa ajili yako, sema neno kwa ajili yako. Mungu hatonyamaza. Mungu yuko tayari kukusikia, yuko tayari kunyamazisha kila kelele ambazo zinazuiaga maombi yako, zinazuiaga sauti yako, ili usifike kwenye malengo, ili usifike kwenye matarajio yako. Zungumza kitu, msemeshe Bwana, mwongeleshe Bwana, mzungumzishe Bwana. Sema kitu, sema kitu, usinyamaze, tamka, usinyamaze, tamka, usinyamaze, tamka, usinyamaze, omba, ongeza na sauti, omba, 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 usinyamaze, omba, usinyamaze. Rika rabo saka, tingo robo sikia, rika manda, riko robo kata, tango robo sika. Mungu wa sifa zetu, ukatufute machozi, ukatufute huzuni, kila huzuni iliyosababisha machozi. Tumekosa furaha, tumekosa kusonga mbele. Bwana usinyamaze, Bwana usinyamaze, Bwana usinyamaze, Bwana usinyamaze. Omba, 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 tamka, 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 rika rabo saka, tamka, tamka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kutamka, endelea kutamka. Usiku wa leo tunaenda kinyume na kila mamlaka za uharibifu, tunaenda kinyume na kila hila za yule adui zinazozuia mafanikio, zinazozuia kupiga hatua, zinazozuia mipango, vyeo, kazi, uchumi, biashara, investment zetu hazisogei. Mzungumzishe Bwana, msemeshe Bwana, msemeshe Bwana, msemeshe Bwana. Usinyamaze, ongea, usinyamaze, omba, usinyamaze, omba. Tamka kwa sauti, tamka kwa sauti. Rikarabosaka, rindorobokori, rikamasanda, rikorobosaka. Kila sauti ambazo zimezuia Uchumi wa huyu mama, achia mara moja, achia mara moja. Sauti zinazozuia uzima wake usitokee kwenye afya, usitokee kwenye ndoa, usitokee kwenye uzao. Zuia, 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 zuia sauti za kipepo, sauti za kiagano, sauti za kichawi. Achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Kila sauti, kila sauti, kila sauti iliyowekwa kinyume na kusudi la Bwana, achia, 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 achia. Sauti za mazingira, achia. Sauti za akili zetu, achia. Sauti za miili, achia. Omba, omba, omba. Haujaomba hata sasa, endelea kutamka, endelea kutamka. Tamka na mipango ulioibeba 2024. Mungu wa sifa zetu, usinyamaze Bwana, usinyamaze Bwana. Haijalishi maadui waliotuzunguka, haijalishi maadui waliotuzunguka, waliotuonea, waliotunyang'anya haki zetu, wakatutesa kwenye kazi, wakatutesa kwenye ndoa, wakatutesa kwenye kila hali. Tunaenda kinyume na wewe adui, hautasimama tena kwa damu ya Yesu, hautasimama tena kwa damu ya Yesu, hautasimama tena kwa damu ya Yesu. Omba, omba, omba. Nataka nisikie watu wanaomba, nataka nisikie watu wanaomba. Zungumza, zungumza, tamka, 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 tamka. Kuna kitu Mungu anafanya kwenye ulimwengu wa roho, kuna kitu Mungu anafanya katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Rikorobo sakamanda, rikorobo korimakasanda, rikorikarabakata, riando robo siki. Kila vizuizi, vizuizi vya mazingira, vizuizi vya mazingira ambavyo vimezuia progress kwenye nyumba zetu, progress kwenye nyumba zetu, zimezuia uzima kwa watoto wetu, zimezuia ushindi kwa watoto wetu. Tunasimama kinyume na hizo sauti, tunasimama kinyume na hizo sauti. Daudi akasema, Mungu wa sifa zangu, usinyamaze, usinyamaze usiku wa leo, usinyamaze kwa ajili ya huyu mama, usinyamaze kwa ajili ya watoto wake, usinyamaze kwa ajili ya ndoa, usinyamaze kwa ajili ya uchumi, usinyamaze kwa ajili ya kazi. Mungu wa sifa zetu, usinyamaze Bwana, usinyamaze Bwana kwa ajili ya huyo binti, usinyamaze Bwana kwa ajili ya huyu kijana, usinyamaze Bwana kwa ajili ya miradi, kwa ajili ya taasisi, kwa ajili ya mipango aliyoibeba, mipango ya kifamilia, mipango ya kifamilia, mipango ya kifamilia. Bwana usinyamaze, Bwana usinyamaze, Bwana usinyamaze. Mungu wa sifa zetu, usinyamaze, usinyamaze. Omba, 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 omba kama kichaa, ongeza na sauti, tamka, tamka, tamka. Rikarabakanda, rikorobosiki, rikamanda raboko, rikorobosaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba.
Endelea kuomba mbele za Mungu, endelea kuzungumza, endelea kuzungumza kwa jina la Yesu. Hebu mweleze Bwana, mwambie Mungu ya kwamba mimi nahitaji mme, mimi nahitaji mke, mimi nahitaji mtoto, mimi nahitaji hiki. Hebu mweleze Bwana. Bartimayo alisema ya kwamba nahitaji kuona. Ibrahimu akasema ya kwamba nahitaji mtoto. Sulemani akasema ya kwamba nahitaji hekima. Na wale wengine wote walioulizwa walizungumza cha kwao. Mwambie Mungu na wewe ya kwamba unahitaji nini. Kweli unaona, kweli una pesa, kweli una kazi, kweli una hiki, lakini mwambie Bwana nahitaji hiki, nahitaji hiki kwa jina la Yesu. Mungu wa sifa zetu, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze kwa ajili ya mama yule, achilia amani katika ndoa yake kwa jina la Yesu. Mwaka 2024 tunautengeneza, tunatangaza amani juu ya mwaka 2024 katika jina la Yesu. Mungu wa sifa zetu, Mungu wa sifa zetu, tangulia mbele yetu, usinyamaze, usinyamaze. Mwaka 2024 usinyamaze katika jina la Yesu. Ukuu wako na nguvu zako vikazidi kudhihirika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usinyamaze, omba. Hebu omba mbele za Bwana, tamka wewe mwenyewe, tamka wewe mwenyewe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Unapotamka unayaumba, unayaumba, unayaumba katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, Bwana usinyamaze, Bwana usinyamaze, Bwana usinyamaze, Bwana usinyamaze katika jina la Yesu. Nahitaji kupanda cheo, nahitaji kupanda cheo, nahitaji kukua katika kukujua wewe, nahitaji kukua katika kukuabudu wewe. Bwana nifundishe, Bwana nifundishe.
Tawala akili zangu, tawala mawazo yangu, tawala fikra zangu, tawala fikra zangu kwa jina la Yesu. Mungu wa sifa zangu, usinyamaze, usinyamaze. Najua ya kwamba umekwisha kukiandaa kile ulichokusudia kwa ajili yangu, lakini Bwana kidhihirishe kwa wakati, kidhihirishe kwa wakati, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kidhihirishe kwa wakati. Wewe ndiye Bwana mwenye nguvu, wewe ndiye Mungu mwenye mamlaka. Ukisema ndio, hakuna anayesema hapana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, usinyamaze, omba, usinyamaze, omba, usinyamaze, omba. Zungumza mbele za Bwana, zungumza mbele za Bwana, mwambie Bwana, wewe ndiye unayeahidi, wewe ndiye unayenena, wala hakuna anayekataa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Bwana wetu, wewe ndiye Mungu mwenyezi, wewe ndiye Mungu mwenye mamlaka, wewe ndiye Mungu uliye mkuu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Bwana, tunakuhitaji, tunahitaji msaada wako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uwezo wako, tunahitaji rehema zako, kwa jina la Yesu. Mungu wa sifa zangu, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Nakuhitaji Bwana, akili yangu imefika mwisho. Mwambie Bwana, akili yangu imefika mwisho. Kuna muda najiona ya kwamba siwezi, lakini Bwana nakuhitaji kwa jina la Yesu.
Sina ya kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu umefanya yaliyo makubwa. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, sina ya kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu umefanya yaliyo makubwa. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, sina ya kurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu umefanya yaliyo makubwa. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, sina kurudishia e Bwana, kwa fadhili zako, kwa fadhili zako maishani mwangu umefanya makubwa. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, sina rudishia e Bwana, kwa fadhili zako usiku na mchana. Yaliyo makubwa, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Yes. Hatujamaliza kuomba, hakikisha aliyekaa unamwamsha. Aliyekaa umsimamishi. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya nchi. Leo ni tarehe 9 mwezi wa 12, wakati ambako nchi ilipata uhuru. Twende kwa ajenda kitaifa. Twende kwa ajenda kitaifa. Hakikisha kama mtu amelala hapo unamwamsha. Usikubali kukaa na mtu ambaye anazuia vitu vyako visiende mbele, anazuia maombi yako yasitawi. Lazima ukae na mtu ambaye anachochea nguvu ya wewe kuomba. Tunaenda kuomba kwa ajili ya taifa.
Na tuseme sema neno yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, Mungu uliye hai, wewe ambaye umetupa taifa na nchi ya Tanzania, tunakushukuru Bwana kwa kuwa tarehe kama ya leo uliachilia uhuru katika nchi yetu, uliachilia uhuru katika nchi yetu, nasi e Bwana ukatuzalisha tuzaliwe kwenye hii nchi, ili sisi Bwana tuzae vitu vilivyo vizuri kwa ajili ya nchi. Tunasimama kwa toba kwa ajili ya uovu wote unaopita kwenye nchi, kila uharibifu wa kiagano, wa kigiza na ajali za mikosi na uharibifu tunajinyamazisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Siku ya leo tunasimika patano la amani, patano la usalama kwenye barabara, kwenye maji, kwenye anga. E Yesu, uketie mahali pa heshima, usikie maombi haya kwa ajili ya nchi. Tunasimama kinyume na vita, kinyume na uharibifu, tukiwainua viongozi wa nchi, tukiwainua viongozi wa nchi kuanzia kwa rais mpaka viongozi wa chini. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ukasimame tena kwa ajili ya nchi yetu. Mungu wa sifa zetu, usinyamaze kwa ajili ya nchi, usinyamaze kwa ajili ya nchi, usinyamaze kwa ajili ya nchi. Mungu wa sifa zetu, usinyamaze kwa ajili ya utaifa, kwa ajili ya uzalendo, kwa ajili ya amani, kwa ajili ya ustawi. E Yesu, e Yesu, unyamazishe kila kelele zinazopita kwenye masikio ya Watanzania ili kuharibu ustawi wa nchi. E Yesu, usiruhusu adui hatugawanye, usiruhusu adui aharibu ustawi wa nchi. Nami leo ninasimama kwa ajili ya nchi na kuiombea na kuiombea na kuiombea katika jina la Yesu. Tamka neno kwa ajili ya nchi, tamka neno kwa ajili ya nchi. Usinyamaze, tamka kwa ajili ya nchi, omba kwa ajili ya nchi, tamka lolote kwa ajili ya nchi. Baba, katika jina la Yesu tunainua taifa na nchi ya Tanzania kwenye madhabahu ya mbinguni. Tunainua e Bwana kama kusanyiko la watu wanaoomba, tunainua viongozi wa nchi, tunainua wenye mamlaka e Bwana, hekima, ufahamu wa kimbingu ukawe juu yao. Tunawaombea uwezo wa kimbingu ukawe ndani yao, tunawaombea ustawi wa kimbingu ukajengwe ndani yao. Mungu wa agano, Mungu wa agano, usisimame mbali na nchi ya Tanzania na mipaka yake na watu wanaoishi katika nchi. E Yesu, ukadhihirike, ukajitambulishe mwenyewe katika mipaka ya nchi, ukajitambulishe katika mipaka ya nchi, ukajitambulishe kwa watoto wanaozaliwa kwenye nchi, ukajitambulishe kwa kila kinachofanyika kwenye nchi ya Tanzania. E Bwana Yesu, endelea kuomba kwa ajili ya nchi. Tamka kitu kwa ajili ya nchi. Omba, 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 omba. Tamka kwa ajili ya viongozi, tamka kwa ajili ya viongozi kwenye nafasi mbalimbali, wenye mamlaka wanaotuongoza kuanzia serikali kuu, e Bwana, kwenye mahakama, kwenye bunge, kwenye serikali kuu. Bwana, usinyamaze kwa ajili ya watendakazi walioko katika vitengo mbalimbali. Hey Yesu, ukaachilie tunu zako, ukaachilie hekima yako, ukaachilie uwezo wako katika nchi ya Tanzania, katika nchi ya Tanzania. Hatunaenda kinyume na kila mapando ya maneno, maneno mabaya, maneno mabaya, mapandikizi ya giza yanayopandwa kwa kizao, kwa kizazi cha Watanzania, maroho ya kila namna na maagano ya kila namna yaliyoachiliwa kinyume na kusudi lako katika jina la Yesu. 2024 wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, hey Yesu, hey Yesu, ukasimame na kuachilia viongozi walio bora na kuachilia viongozi watokao kwako. 2024 tunainua e Bwana misingi ya uchaguzi tunaweka mikononi mwako, misingi ya uchaguzi tunaweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Oh, tamka, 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 tamka. Tamka kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka kesho. Tamka kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa 2025. Tamka neno, tamka neno.
Tamka neno, tamka neno. Rikamanda, rikorobosaka, mando robokori, rikarabasanda, rikorobokata, mando robosiki. Katika jina la Yesu tunasimama kinyume na machafuko, kinyume na uadui, kinyume na hila. Mauti ya kuzimu isitamkike katika nchi yetu. Mungu wa uzima, Mungu wa sauti zetu, usinyamaze kwa ajili ya Tanzania, usinyamaze kwa ajili ya wenye mamlaka, usinyamaze kwa ajili ya uchumi, usinyamaze kwa ajili ya kazi, usinyamaze kwa ajili ya kila jambo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba
Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba mbele za Bwana. Mwambie Bwana kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya viongozi wa Tanzania, kwa ajili ya rais, kwa ajili ya makamu wa rais, kwa ajili ya waziri, kwa ajili ya baraza la mawaziri. Hebu mwambie Bwana kwa ajili ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwambie atawale akili zao, atawale fahamu zao, atawale mawazo yao, atawale fikra zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aachilie hekima ndani yao, namna ya kuongoza, namna ya kusimamia nchi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aachilie mioyo ya uvumilivu kwa Watanzania, wasilaumu, wasilalamike, lakini wawaombee, wawaombee. Mungu awape hekima na nguvu na fikra pevu kwa ajili ya nchi yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kemea kila roho ya majanga, roho ya balaa, roho ya mikosi kwa jina la Yesu. Roho ya ajali haina mamlaka tena katika jina la Yesu. Kwenye majira ya mwisho wa mwaka, mwambie Bwana, tunaachilia nguvu ya kimbingu ikadhihirike kila mahali, ikadhihirike kila mahali. Roho ya mikosi, roho ya machafuko haina mamlaka kwenye nchi yetu katika jina la Yesu. Roho ya magonjwa kwa jina la Yesu, roho ya magonjwa kwa jina la Yesu kwenye familia zetu, katika nchi yote kwa jina la Yesu haina mamlaka tena, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu sema mbele za Bwana, mwambie Mungu ya kwamba tunahitaji utulivu, tunahitaji utulivu, tunahitaji ushindi, tunahitaji ushindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amani ya Bwana ikaendelee kutawala, amani ya Bwana ikaendelee kutawala. Omba kwa ajili ya kanisa, kanisa la Tanzania, kanisa la Tanzania. Omba umoja wa kanisa, omba umoja wa kanisa, yasiwepo mashindano, yasiwepo mashindano. Umoja wa kanisa tunauhitaji, umoja wa kanisa tunauhitaji, umoja wa roho tunauhitaji kwenye kanisa. Yasiwepo mashindano ya kila aina, bali tukawe mwili mmoja, mwili mmoja wa Kristo, mwili mmoja wa Kristo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hebu sema mbele za Bwana, Bwana kwa ajili ya kanisa, kanisa la Tanzania, watumishi wote wa Tanzania, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo.
Oh, yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Yes, imba kwa sauti kabisa.
Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
Ramasaka mando robosi. Riko robosaka. Yuko Bwana, yuko Mungu. Yes, Bwana rabos.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Rika rabaka. Anajibu Bwana. Yes.
Tunapoomba asikia maombi yetu. Yuko Mungu, yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu, yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba,
Wote ambao wako sekondari wanasoma, walioko hapa wanaosoma, na wale mabinti ambao hawajaolewa waje hapa mbele tufanye maombi kwa ajili yao. Nasikia tu mzigo wa kuombea siku ya leo. Wale wanaosoma, kama unajua uko shule, si uko primary, si uko chuo au uko sekondari, sogea hata haraka kwa haraka sana tukuombea. Lakini labda usomi lakini hujaolewa au kuoa, nataka tutamke neno kwa ajili yako usiku wa leo. Tuna wimbo hapo wakati unafika hapa mbele. Dakika moja chap, haraka sana. Muda unaisha huu, muda unaisha. Rikamanda rabosiki.
Usikiae maombi, ujibuye kwa moto, Bwana umwaminifu. Usikiae maombi, ujibuye kwa moto, Bwana umwaminifu. Usikiae maombi,
Usikiae maombi,
unayejibu kwa moto,
ujibuye kwa moto,
E Bwana,
Bwana
uaminifu wako wadumu.
mwaminifu.
Usikiae maombi,
Usikiae maombi,
unayejibu kwa moto,
ujibuye kwa moto,
Bwana, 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 Yeah.
Bwana mwaminifu.
Usikiae maombi, ujibuye kwa moto, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Yeah.
Usikiae maombi, ujibuye kwa moto, Bwana
Usikiae maombi,
usikiae maombi, ujibuye kwa moto,
Bwana umwaminifu.
Nisikilize kwa makini. Mtu wa keyboard, naomba punguza kidogo sauti. Ni kwamba neema ya Mungu inafanya kazi kwenye udhaifu. Hakuna mtu ambaye anajikamilisha yeye mwenyewe na kukizi kwa vigezo vyake akahitaji neema ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unahitaji neema ya Mungu, uwe na uhakika kwamba kuna kitu ndani yako, kila ukiangalia vigezo vinagoma, vinakataa. Katika kukataa vigezo, Paulo anasema kwamba nitajisifia kwenye udhaifu wangu kwa sababu neema ya Mungu na nguvu za Mungu zinadhihirika kwenye udhaifu, na Mungu anajitukuza kwenye udhaifu. Tuna kundi la watu ambao wako vyuoni, hatujui unasomaje, ada yako inalipwaje, hatujui maendeleo yako na masomo yako, lakini unahitaji neema ya Mungu sana kwa ajili ya kumaliza. Sio tu kumaliza, lakini pia kutengenezewa kesho nzuri kwenye taaluma yako. Lakini pia tuna watu ambao bado hawajaingia kwenye ndoa. Haujajua, bado hujajikamilisha kwenye hilo jambo. Kama hujajikamilisha, manake bado unahitaji neema ya Mungu vya kutosha. Ifikie hatua useme kwamba sina kigezo hata kimoja, lakini nahitaji neema ya Mungu isimame na kunitoa mahali hapa. Endapo unahitaji hilo jambo, unahitaji kwa sababu neema ya Mungu inahitajika. Ndoa ni neema, sio akili ya mtu, sio kuomba sana. Unaweza ukafunga siku 120 kwa kila mwaka na usiolewe na usioe. Ni nini? Ni neema ya Mungu inakushikilia mahali pale. Hebu sema na mimi maneno haya. E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako na kwa ajili ya neema yako. Ninajua hakika kwamba unanipenda, kwamba unanipenda, unanipenda sana. Katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, usiyeshindwa na jambo, ninakuhitaji wewe peke yako katika hali yangu, iwe ni masomo, iwe ni masomo, iwe ni ndoa, nakuhitaji wewe kwa jina la Yesu. Wewe peke yako unaweza kunikamilisha penye udhaifu wangu kwa jina la Yesu. Nahitaji neema yako, nahitaji neema yako, kwa sababu ninajua kwa akili zangu na mawazo yangu nimeshindwa, nimeshindwa. Kwa uimara wangu mimi siwezi. Kwa jina la Yesu, nimejaribu mara nyingi, lakini Bwana nimeshindwa. Ninakuhitaji wewe, Ninakuhitaji wewe, wewe peke yako ndiye unaweza kunitoa mahali hapa katika jina la Yesu. Tengeneza kesho nzuri katika maisha yangu. Wewe Mungu mwenye nguvu, Mungu wa sifa zangu, usinyamaze. Mungu wa sifa zangu, usinyamaze. Mungu wa sifa zangu, usinyamaze. Nyamaza kimya.
Nakukumbusha kukaa katika nafasi yako, kuhakikisha ili Mungu aweze kukusemesha kitu. Kuna vijana wengi sasa hivi wanalukaluka, hawatulii. Uko sekondari hautulii, uko vyuo hautulii, haujaolewa hautulii. Tafuta kukaa kwenye nafasi ili Mungu akusemeshe. Sasa hivi kuna vijana wa ovyo wavuta bangi, kuna vijana wa ovyo mashoga, wanatembea kishoga shoga tu, hawaelewi. Tumekupeleka shule tuzalishe kitu cha maana, sio kitu cha ovyo. Uko chuo ili Mungu ajisifie kwamba kuna mtu nimemweka. Kuna mwanamke ambaye Mungu amekuumba uwe mwanamke, uolewe, uwe na nyumba yako, uwe na mji, ili Mungu aufurahie, sio utange tange. Biblia inasema kwamba Mungu akiamua kukupa kitu, anakupa kitu kilicho kamili, kwa kuwa yeye si kigeugeu. Kwa hiyo utulie tu, Mungu atakuletea kitu kilicho kamili ambacho kitakuwa ni cha kwako. Kwa hiyo usihangaike hangaike. Ninakutia moyo, nakutia moyo. Ninahusika sana na vijana, nimepata mzigo wa kuambia. Nimepata neema ya kuja kwenye makesha, lakini Mungu akutane na haja za mioyo yenu. Mungu awasaidie, Mungu awavushe, Mungu awavushe. Mkae katika nafasi, msikie Mungu amewaweka kwa ajili ya nini, amekuweka kwa ajili ya nini. Kuna wadangaji wengi sasa hivi, mabinti wengi wanajiuza hapa Dar es Salaam. Umekuja kujiuza, umekuja kupoteza thamani yako na utu wako. Lazima ujitambue, ujue kwamba umewekwa kwa ajili ya kusudi na Mungu, na Mungu yupo tayari kukuhudumia. Una kipawa, una kila kitu ambacho Mungu anakihitaji apate kukitumia kwa ajili yako. Sema, Mungu wa mbinguni, nisaidie kuyajua haya na kuyaishi na kutembea katika hayo, ili utukufu mwingi uwe kwangu, nami Bwana nikutumikie katika nafasi yangu kwa furaha, katika jina la Yesu, amen. Sasa walioko msimame, wanyoshee mikono hawa watu waombee. Tupe wimbo wa kuabudu mzuri tu, wimbo wa kuabudu mzuri ambao unagusa mioyo ya watu. Na wewe usimame huko ulioko. Najua una watoto, inawezekana wengine hawakuja hapa, lakini una watoto. Na kama hawakuja hapa, basi ombea hawa ili Mungu adili na wakwako. Adili na wakwako. Kwa hiyo unavyoombea hawa, Mungu pia anashughulika na vitu vya wale watoto. Hawa ni muhimu sana kuliko unavyofikiri. This generation needs God rather than any other generation. Sisi watu wazima huko mmeshamaliza generation hii, lakini these guys, they need God. Kwa hiyo pray for them. Karibu kwa wimbo mzuri kwa kifupi sana. Alafu tuingie kwenye maombi.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante, nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante, nasema asante kwa uzuri wako maishani mwangu. Nasema asante, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele, milele na milele. Amina.
Sema, Bwana Yesu, Mungu uliye hai, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya fursa ambayo umenipa Kwenye masomo, na fursa ya kuniita binti, na fursa ya kuitwa kijana. Ee Yesu, ninakushukuru kwa kuwa nimezaliwa kwa ajili ya kusudi ambalo umeuweka ndani yangu, lakini sasa ninakata tamaa na vitu vinagoma. Ninakusihi e Bwana, wewe wa sifa zangu, usinyamaze kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa ajili ya masomo yangu, kwa ajili ya mahitaji yangu. Nimekutegemea Bwana, unisaidie nisipotee kwenye uovu, uovu wa vijana, uovu wa bange, uovu wa uharibifu, uovu wa uzinzi. Unisaidie Bwana, uniokoe kwenye mikono ya mauti, kwenye mitego ya mauti. Unisaidie nivuke salama, nivuke salama katika jina la Yesu. Amen. Endelea kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, tunawainua vijana hawa mikononi mwako, mabinti hawa na vijana hawa wa kiume Bwana, na wanaosoma sekondari, wanaosoma vyuo, kwa majina yao Bwana ukawakumbuke, Bwana ukawakumbuke. Wengine wamepita kwenye changamoto mbali za maisha, wamepita kwenye shida za kuumizwa, kwenye magonjwa na mateso yasiyozungumzika, lakini wewe Bwana hautanyamaza kwa ajili yao. Tumenyosha mikono kwa ajili ya kizazi hiki, tumenyosha mikono kwa ajili ya kizazi hiki, tumenyosha mikono kwa ajili ya mioyo yao. Ukachunguze Bwana, ukawatendee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ukawavushe kwenye magumu, ukawavushe kwenye mitego ya hii dunia. Mungu wa sifa zetu, usinyamaze. Mungu wa sifa zetu, usinyamaze. Mungu wa sifa zetu, usinyamaze. Asante kwa ajili yao. Ninawainua e Bwana, mioyo yao, akili zao, ufahamu wao Bwana, wakashinde na zaidi ya kushinda, wakavuke na zaidi ya kuvuka, kwa kuwa wewe Bwana unajishughulisha na maisha yao. Asante e Bwana kwa kuwa hautawaacha. Asante e Bwana kwa kuwa umewakomboa. Asante e Bwana kwa kuwa utawapigania. Nasi tumewaweka mikononi mwako ili neema yako ikazidi kwa utukufu wa jina lako Yesu. Usikie kuomba kwetu. Amen.